So ladies and gentlemen, nimepata habari ambazo ni za kusikitisha wenyewe wanavyosema Waswahili, ambapo kuna vijana ama kunaye kijana ambaye ameshikwa leo hivi leo mchana ambapo tunaongelelea, ambapo ni Jumanne leo ameweza kushikwa, ambapo alikuwa anabaka mbuzi ambayo iko na ujauzito sehemu ya Kilifi County, ambapo ni sehemu ya South Kilifi ambayo wengine wanakuwa wanasema ni saidi ya Chonyi huko, ambapo kuna huyu kijana ambaye anajiita Juma ameweza kushikwa akibaka mbuzi ambayo ni mjamzito tayari, na kitu ambacho wale wanavijiji ambao wamefanya ni kumchukua na kumpiga mafimbo, ambapo polisi walijitokeza na kuweza kumnusuru, kwa sababu target ya hawa vijana ambao walikuwa ndio wenye kuzunguka ile boma walikuwa na aim ya kumuua huyu kijana kama kumpa adabu kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Na sio kitendo cha kwanza tu peke yake ambacho kifanyika masuala kama haya. Juzi tu tuliona kule saidi za Likoni nako pia kuna kijana mwingine ambaye alimbaka mtoto mdogo tu ambaye ako less than 15 years, ambapo yule msichana aliweza kubakwa mpaka umauti ukamfika. Yani msichana mdogo wa takriban miaka 14, 13 aliweza kubakwa mpaka akauliwa na vijana ambao mpaka sasa hivi wanatafutwa ili watiwe mbaroni. Ni kitendo ambacho kimekemewa sana na Mishi Mboko, ni kitendo ambacho kimekemewa sana na wabunge na watu ama wa viongozi wa watu wa kike kwa ujumla, ambapo sisi hapa kama KG Chipande, kwa sababu tulisema kwamba lazima tukuje hapa ili tuelimishane, tujuzane na tufahamishane na tukatazane yale ambayo yanaonekana kama maovu. Sikuona kama nitakuwa nafanya makosa kuja hapa kwetu sote kwa pamoja ili kuileta hino habari, ili kuonyesha kama funzo ya kwamba kitu hichi hakiruhusiwi kamwe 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 kabisa, licha ya kwamba unaogopa sheria ya Kenya ama licha ya kwamba unaogopa sheria ambayo imewekwa hapa duniani na binadamu wenzako, lakini kitendo ambacho mpaka Mwenyezi Mungu naye pia vile vile haezi kamwe kabisa kukiruhusu akione kikiendelea kutendeka hapa duniani. Kama tunavyojua kwamba sisi ni wanaume na wale wengine ni wanawake kama tunavyojua, na ipo sheria kwamba mwanamume lazima aishi ama mwanamume lazima atafute mtu ambaye atamuoa, na mtu ambaye unafaa kumuoa ni mwanamke mwenzako, mwanamke binadamu mwenzako ambaye ni mwanamke basi peke yake, hakuna story nyingine zaidi ya hapo. Hata haya mapenzi ambayo tunaita ya jinsia moja pia ni mapenzi ambayo sidhani kama yanastahili yaendelee, though ukiangalia watu watakwambia sijui it's their right, sijui ni wana, yani mambo mengi yanapo haeleweki, lakini I think what is supposed to be done, I'm not thinking, but what is supposed to be done ni ndoa kati ya mwanamume na mwanamke zikuwe ndoa halali na waishi kwa amani. But apart from that, utasikia sijui yule ni jike dume ameua jike dume mwenzake, mara ameenda baka kuku, ameenda baka mbata, ameenda baka sijui na nini. Those are things that we are not supposed to hear them at the moment. Hata sasa hivi ukija ukiambia mtu ambaye ni mwanamume ambaye ako na takriban miaka 20, 25, 30 ameenda amebaka mtoto mdogo wa miaka 10, miaka 13, does it mean ya kwamba hakuna wanawake wengine kule nje? Ameshindwa kupata mwanamke yote ya kwamba anaweza akajiridhisha? Na basi kama ameshindwa na kujiridhisha na wanawake, basi ajiridhishe mwenyewe. Kunavyo ama kunazo zile njia ambazo watu kutoka Arabuni wanazifahamu, zile ambazo wanajiridhisha wenyewe hao kwa hao. Sisemi ya kwamba tupo miongoni mwa hao, lakini tunaelekeza tu ya kwamba isifike time ama isifike point ya kwamba unafanya ulaanisi just because ya kwamba unataka kujiridhisha, yani maswala yako ya kingono, maswala yako ya starehe ya ngono, uende ukachukue mnyama ambaye ni hayawani, hafikirii, ha reason, unaona ile haezi ukakujibu chochote, haezi akasema ni sawa ama sio sawa. Unaenda unambaka ama unaenda unamfanyia kitendo cha binadamu cha kulala na yeye. Tena yule mbuzi, imagine ni mjamzito, just imagine that case. Okay, if you go to another issue, ni ile issue ya kwamba mwanamke ni mlevi, alafu unapata kunayo sheria ambayo iko Kenya sasa. This is the issue that I want to pass kwa wale wasichana wetu pia vile vile, wale ambao wanakunywa kamnyweso ama wale wanaume ambao wana date wasichana ambao wanakunywa kamnyweso. Kuna hino sheria ambayo imewekwa sahihi ya kwamba endapo msichana amelewa, yani kama mwanamke amelewa, alafu wewe kama mwanamume umuingilie aidha sehemu zake za siri za mbele ama za nyuma, pasi yeye mwenyewe kukwambia niingilie, lakini ni kwa sababu yuko kwenye ulevi, sasa akutamani kwa sababu ule ulevi wake, na wewe ujitie ama uchukulie advantage umwingie kimapenzi kwa sababu yeye ni mlevi, ujue automatically hapo tayari umejitia cha kike, kwa sababu huyu mwanamke ana uwezo kesho yake ama alfajiri yake akishapata fahamu, ana uwezo wa kuchukua wewe akupeleke ndani.
na aseme anataka kulipwa kwa sababu wewe ulikiuka haki yake, kwa sababu ni kama ulimbaka, because yeye alikuwa amelewa, alikuwa haja reason, alikuwa hajakukubalia wewe umuingie. So automatically wewe kama mwanamume utaambiwa ulipe kitita cha pesa fulani ili ionekane kama ni certain compensation kwa huyu mtoto wa kike, kwa sababu ulimbaka ama ulimuingia pasi yeye mwenyewe kupenda ama pasi yeye mwenyewe kwa ridhaa yake. So these are the issues that are going on, ama these are the issues that you need to understand that kila mtu lazima afahamu, na nasisitiza kwamba hapa tupo kwa minajili ya kujuzana, na hiyo ndio sheria ambayo iko. Nitarejelea tena, sitachoka kuambia, endapo unataka kufanya mapenzi na mpenzi wako, hakikisha kwamba hajalewa. Kwa sababu gani? Ukimsubiria alewe ndio uchukulie advantage ya kufanya mapenzi na yeye, basi ujue ako na uwezo wa kwenda geuza sheria, ama ako na uwezo wa kwenda kukusingizia kwa kituo cha polisi na aseme ya kwamba wewe umembaka. Na ukikataa kuna DNA my friend, they can go, wataenda wakaangalia DNA wakati ushatia dude lako hapo, watashtukizia kwamba kuna mtu so na so na so ambaye aliingia kwenye huno uchi wa huyu mtoto wa kike. So it's easy for them to understand that huyu ni mtu fulani, huyu ni Sadiki, huyu ni mtu fulani, huyu hivyo. Very easy for them to understand. Na baada ya hapo prosecution itakuhusu, utajipata umefungwa ama utajipata unaambiwa ulipe pesa huyu mwanamke kwa kitu kimoja ambacho KG tayari ashakwambia lakini ukakipuzia. So ladies and gentlemen, it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.
Umetoka kwa nyumba saa ngapi?
Namwacha tumelala sote, kamwacha mimi kenda Mtongwe. Kwenda Mtongwe kwa nani ya mazishi kule tufiliwa na baba yetu mwingine. Sikukaa sana kunikawaaga mimi mwenzenu. Nenda nyumbani kuna mazishi. Naambia haya ushamuona mjukuu. Kaja zangu. Nikija pale ndani ya kwa nyumbani pangu kana kajukuu changu. Ambia nyanya dada Meba namwona kule saluni wa mwenye ankaa, maana wewe ndakaa. Leo hakwenda kazini kwake. Ankaa kule kwa mama mdogo Zena, naambia haya. Mimi kama watu kwa pressure naambia namuona ni mzima haya. Mimi kaenda pale nyumbani yeye anachai yake kama vile mimi nakaa hapa. Mwili ulikuwa ushavunjika vunjika kamba yale maneno shayapata. Naambia haya namuona anaonekana kule kwa dada mama Zena yu ankaa huwa yuaenda hapo. Yuwasongwa, naambia songwa. Ankaa lakini sijui anasema yuenda huko juu. Haya, mimi nikaenda nikakaa kaenda zangu mazishini nakaa nakaa napatwa. Inuka nyanya. Twende mwenzio mwenye pressure ni hiyo. Niambie amba mwenzio ngoza nitoka. Twende yani wakati twende zetu nyumbani. Kuna nini? Niambie shukuru. Kwani akifika njiani katikati ananiuliza, kwani Meba muulala sote? Naambia roho ikaanza kupasuka. Meba muulala, naambia tulala sote. Nikamwacha. Kapiga pasi bega lake pasi. Mtandio wake nikamwambia mimi naenda Mtongwe kama yule mtoto utaonekana roho mbaya. Nikamwambia haya. Mimi nikaenda zangu Mtongwe, kaka kidogo kaja zangu nyumbani. Kuja nyumbani pia nikaambiwa ni mzima anaonekana kule kambi soda kwa Mwaima ndio kwenye hiyo saluni kwa mamake mdogo. Haya kama yuko huko. Mimi nikaondoka nikatoka hapo nyumbani kwenda mazishini kule karibu na hapo nyumbani kwetu. Kaka kama hivyo naja nifuata mwenzangu nyanya hebu inuka. Oh fwa walifunguka. Kuna nini niambia mwenzio? Amba atwende sikwambie hapa. Aha, sikufanya ushindani, shashikilia nguo zangu zanitoka. Kaja naye kafika mpaka njiani anambia, kwani nyanya napiga simu kutoka Nairobi. Piga kutoka Nairobi. Kwani Meba unalala naye? Naambia nalala naye. Tunaamka sote. Sasa sijui. Mbona naambia sijui. Niambia kwa kitulia tule. Mbona mbona sijui. Nikuuliza kuna nini mwezi mbona wanitoa choo? Mbona naambia yuko kule kwa Baraka, hospitali kwa Baraka. Ana nini? Naambia mpelekwa huko hospitali sasa ankufa. Ankufa. Ankufa vipi sasa Mungu msamehe. Akufa vipi na mtu anaachana mzima? Naambia yuko huko kwa Baraka twende. Twende pale nyumbani ana gari wao mwenzangu. Twende kwa shule gari twende huko. Hata mama yake yuko huko huko. Pesa kwa sijui ni urongo wala ni kweli, wanadamu waweza kuzuliana. Nikatoka hapo tukatoka kwenye kigari nikija hapo kweli watu wamejaa, mama yake wali. Mwenzangu kenda kafungua mwenzangu, watu kama povu. Watu kama povu mdomoni.
Huwa yuko ana ugonjwa wote?
Hata kama ana ugonjwa baba. Ametoka mapovu kuona anza kuona ndipo yanatoka na mdomoni ndipo.
Tukakaa hapo tuangalia angalia, maafisa babake ambafuata huko, akaja na akatuambia, hebu mchekeni katika nyinyi wanawake, mchekeni huyo mtoto nini afanywa vibaya au kamvua nguo ile nguo zake ndio hizi,